Tumkaribishe mzee Msumi na atupe neno la wazee, kwa sababu kuna shughuli mbili zinaendelea hapa. Tuna shughuli ya wiki ya mwananchi ambayo kilele tarehe ngapi? 12 pale Benjamin Mkapa. Alafu baada ya kilele cha wiki ya wananchi tuna shughuli nyingine tarehe 16. Tuna shughuli nyingine tarehe 16 dhidi ya nani? Tuna kazi na Viola tarehe 16. Na leo nimesikia maneno yao kabla sijamkaribisha mzee. Jana tumetangaza kwamba msimu huu sisi kama Yanga, tunakwenda na formula moja tu. Tunakwenda na formula gani? Tunapiga kichwani tu, kwa sababu tumegundua wenzetu ni sugu. Mtoto sugu sasa umpigi tena sehemu za chini, unapiga. Sasa tulivyoongea hivyo hatukumtaja mtu jina, lakini isivyo kawaida kuna mtu akajishtukia akauliza, tuje tuulizwe sisi Yanga tunapiga kichwa kipi? Si mmemsikia kwamba tumjibu tunapiga kichwa kipi? Sasa naomba leo kupitia hapa jukwaa la Zakiem nimpe majibu yake. Mko tayari? Mko tayari wananchi? Mko tayari? Sisi Yanga huwa hatulali na deni. Ukijishtukia, ukileta jileta mbele, tunapita na wewe mazima. Tulivyosema tunapiga kichwani, tulimaanisha shughuli zote za msimu wetu, kuanzia mechi ya wiki ya wananchi kwenda kwenye ngao Champions League mpaka kwenye ligi. Hatukumbesha mtu jina. Sasa wewe ulijishtukia, ambaye unataka kujua tunapiga vichwa vipi, nendeni mkamwambie wewe, Yanga wamesema watapiga vile vichwa viwili nyuma ya mgongo. Tutapiga vichwa viwili nyuma. Sasa vitafute. Akafanyaje? Tukaribishe mzee Msumi aweze kutusalimia.
Yanga oye! Yanga oye! Hapa mimi kwa muda mchache, lakini nitaongea machache. Ombi wapenzi wanachama wa Yanga, kikubwa naomba ushirikiano miongoni mwetu, tukishikamana ile kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko itafanya kazi, tukitengana tuta udhaifu. Lakini lingine niseme, najua hili ndio mlokuwa mnalihitaji. Je, mnasema basi au tuongeze kipigo? Tuanze na nani? Basi naomba tarehe 16 tukajaze uwanja, kila mpenzi, kila mwanachama tukajaze uwanja. Na kubwa, na washukuru wakazi wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makamu hapa, ukiangalia kushoto kwako kumejaa, kulia kwako kumejaa, ina maana kwamba uwanja hautoshi. Sasa uwanja hapo kama hautoshi, twendeni tarehe 12 tukajaze viwanja vyote kama tulivyofanya mwaka jana. Yanga oye!
Haya sasa sikia. Wanangu we, hawa wazee wetu washatupa furaha sana, si ndio? Nataka nione mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa wazee. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Ruka sasa, ruka. Ruka sasa, ruka. Oye, oye. Oye, oye, oye. Nikisema Yanga, unasema Buso. Yanga. Yanga. Nikisema Yanga, unasema Buso. Yanga. Yanga. Haya sasa, makofi, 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 makofi. Nikisema Ali, unasema Kamwe. Ali Kamwe. Ali Kamwe. Ali Kamwe.
Asante sana.
Shika hapo. Karibu sana mwenyekiti wa wasemaji, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kwa upande wa wasemaji, kaka, jukwaa lako wakanyagie.
Bwana, mambo vipi? Mambo vipi?
Kwanza nataka wote muweke mikono juu. Wote muweke mikono juu. Kule nyuma nataka mikono juu wote. Alafu nataka tujipigie makofi matatu makubwa sana. Twende. 1, 2, 3. Nimewapongeza wanangu, mmetisha sana, mmekuja kwa wingi, mmesupport uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Kongole kwenu wanangu. Sasa kwa sababu ya muda na nimearifiwa hapa na Azam TV, tukio hili liko live kupitia Azam Sports TV. Sasa hivi Afrika na dunia nzima inatutazama kutokea hapa Mbagala Zakhem, wananchi tukifanya balaa letu. Kwa hiyo tutakimbia haraka haraka kwa ajili ya muda kuelekea matukio. Nina kazi kubwa tatu hapa za kufanya. Kazi ya kwanza ni kumleta kiongozi wetu mkubwa ambaye tumekuja naye kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya leo. Kazi ya pili ni kuwatambulishia kwenu baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na sio tunawatambulisha, watakuja hapa kuunguruma kidogo wanangu mfulani. Hapo si fresh eh? Si fresh. Sasa la mwisho nitawaambia nikiwa nafunga. Kwa sasa hivi, kwa sababu tunao wazee hapa, tumlete kabisa kiongozi wetu, na naomba shangwe kubwa tukimkaribisha kwenye stage makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat! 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 Rais, rais. Piga shangwe kwa makamu wa rais.
Zibwajuni Shabalala kaizima kifuani, Pacome hana papara kaiachia njiani, kaipitia Chikola naye kaweka kambani. Akianza na Batisa ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement. Akianza na Batisa ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement. Ni hii akanoma kama shoti ya umeme, Maxi Nzengeli ile sile kwa umaharafuna. Twende, twende, acha, twende. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige. Si walikuwa wanauliza kichwa cha wapi? Si walikuwa wanauliza kichwa cha wapi? Tunawajibu tunapiga kwenye vichwa viwili vipo nyuma ya mgongo kwenye kiuno chini. Wapi? Tunahesabu 1 mpaka 10 tumalizie, au sio? Nataka Zakhem mzima wote huu tunahesabu 1 mpaka 10, au sio? Tunaanza 1. Anza 1. Yanga inavutia ndo klabu namba 1. Makombe tutachukua mpaka watu kubali. Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3. Kama wao wanabisha kwenye ngao tukutane. Inanikumbusha mbali tuliowaka goli 5. Yani ni kuficha ficha tuliwafunga madondoka. Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba. Kama wanabisha tarehe 16 tukutane. Hapo ndo watapojua hii Yanga inatisha. Wewe ukimuona koro usisite piga ngumi. Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Kama unampenda Injinia Hersi piga kelele kidogo. Kama unampenda Arafati piga kelele kidogo. Kama unampenda Ally Kamwe nyosha mkono juu. Asante wananchi, asante, asante, asante.
Subiri.
Yesu yako nipo tayari.
Sikiliza.
Ehe. Subiri. Unataka shindano?
Kupeleka. Simalizi hiyo nako. Unataka tena?
Sikiliza.
Ehe.
Wamepigwa goli 5 leo wanataka tena.
Ah!
Wananchi mnalikataa. Mnalikataa. Eh?
Wewe sikia. Simba wote washalala wamepatwa degedege. Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya ubwege. Tuimbe wote hapa. Tuimbe wote hapa.
Twende sasa, twende.
Simba wote washalala wamepatwa. Si walisema ubaya ubwela, kumbe
Haya ubwege.
kumbe ubaya, kumbe ubaya, kumbe ubaya.
Ubwege. Ubwege. Ubwege.
Asante.
Eh bwana, subiri. Makofi kwa Fumau mshairi. Twende hapa, aone makofi yake. Makofi, makofi.